Ni matumaini yangu kwamba popote mlipo mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea habari za hivi punde kutoka kwa taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha. Angalia sasa hivi tuko 65,000 subscribers na tunazidi kusonga kwa njia nzuri kabisa. Tafadhali kama wewe ni mgeni, jinyakulie nafasi ya kuweza kupiga subscription na kuweza kuturn on notification bell. Ladies and gentlemen, wiki iliyopita, aswa wiki hii ambayo imeweza kumalizika, Rais William Ruto aliweza kutrend dunia mzima. Rais Ruto aliweza kutrend dunia mzima, akaweza kuwekwa kwa vituo vya habari Al Jazeera, CNN, BBC kama rais ambaye anatumia pesa za mlipa ushuru, pesa nyingi, ili kuweza kukodisha ndege la expensive kutoka upande wa Dubai shilingi milioni 200 ili aweze kujifurahisha kutoka nchini Kenya kuelekea upande wa United States of America kwa ziara ambayo alikuwa amepewa. Mapema taifa la Kenya lilikuwa limewaambia Wakenya kwamba wasije wakasumbuka, wasije wakaingiwa na kiwewe wala mashaka, kwa sababu ziara yote ya Rais William Ruto ilikuwa inadhaminiwa na Marekani. Wakenya wakaamini. But kulingana na uchunguzi ambao uliweza kufanyika hapa nchini, Wakenya wakaweza kuandikia barua embassy ya Amerika hapa nchini Kenya, Nairobi, wakaweza kusema kwamba wao hawakuweza kuhusika kivyovyote kuthamini usafiri wa Rais William Ruto kutoka nchini Kenya kuelekea Marekani. Wao walikuwa wamempea state visit, yani ziara rasmi kutoka hapa nchini kuelekea Marekani na kutoka Marekani kuja hapa nchini. It's upon him, it's upon his country. Sasa basi, baada ya Marekani kuweza kukataa kusponsor Rais William Ruto, Wakenya walianza kuulizana maswali. Mbona Rais Ruto aliweza kuamua kuacha ndege ya presidential jet ya serikali hii ambayo rais wetu huwa anatumia kuweza kusafiri kuelekea kwa mataifa mbalimbali, na akaamua kuenda kukodisha ndege kutoka upande wa Abu Dhabi, upande wa Dubai, ndege ambayo inamilikiwa na kampuni moja ambayo ni ya Royal Family. Sasa basi, baada ya Wakenya kuweza kugombana, Rais Ruto aliweza kurejea hapa nchini mnamo siku ya Jumamosi jioni hivi mwendo wa saa moja, na ameweza kulazimika kuweza kutetea ziara yake kuelekea upande wa Marekani. Akaweza kutetea mbona aliweza kutumia shilingi milioni 200 kusafiri kuelekea Marekani. Mnamo tarehe 19 Mei ndiyo siku ambayo rais wetu aliweza kuondoka hapa nchini kuelekea Marekani, na President Ruto aliweza kuondoka hapa nchini na ndege ya kibinafsi, ndege ambayo ni chartered private jet ya Boeing ambayo inamilikiwa na Royal Family Jet kutoka upande wa Dubai. Na ndege hiyo, ladies and gentlemen, tumeweza kuambiwa kwamba cost ya kutoka hapa nchini Kenya na kutoka Marekani kuja hapa nchini Kenya yote ilikuwa ina cost 200 million. Sasa basi, baada ya hizi pesa kuweza kutajwa kwamba Rais Ruto aliweza kutumia shilingi milioni 200 only kuweza kusafiri kuelekea Marekani, kukutana na President Joe Biden, kuweza kukutana na wawekezaji mbalimbali, yani investors, Wakenya waliweza kugombana. Wakenya waliweza kugombana, mbona Rais Ruto yeye anawauliza Wakenya kwamba waweze kuishi kulingana na jinsi ambavyo uchumi wa Kenya una command wa Kenya. Yani, let's live within our means. Wakenya, for example, aliweza kuambia madaktari hamna pesa za kuweza kuwalipa.
Akaweza kuwaambia walimu kwamba hamna pesa ambazo serikali itawalipa walimu wa junior secondary school, kipindi ambapo wanaendelea kugoma. Hivyo basi President Ruto ameweza kujitokeza na kuweza kuelezea Wakenya na kuwaambia ni sababu gani ambayo iliweza kumfanya yeye kutumia shilingi milioni 200 kuelekea Marekani kwa ziara yake ya state visit. Kupitia kwa mtandao wa Twitter ambao siku hizi unajulikana kama X, Rais Ruto mwendo wa saa 6 na dakika 19 mnamo tarehe 26 Mei mwaka 2024 aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii wa Twitter na kuweza kuchapisha ujumbe ambao umeweza kuangaliwa na kusomwa na watu zaidi ya milioni 1. Just imagine watu kusoma zaidi ya milioni 1 si TV hivi. Mimi nimeusoma, wewe maybe kama hujaweza kusoma, mimi nimeweza kukuwekea hapo. Akaweza kuandika hivi: Fellow Kenyans, I have noted concerns on my mode of transport to United States of America. As a responsible steward of public resources and in keeping with my determination for us to live within our means, and that I should lead from the front in so doing, the cost was less than traveling on KQ. Wakenya waliweza kuuliza hivi, mbona Rais Ruto aliweza kuamua kuabiri ndege la upande wa Dubai kuweza kusafiri nalo kuelekea upande wa US, kipindi ambapo tuko na presidential jet? Kando na presidential jet, yeye kama rais wetu mwenye anatetea taifa lake la Kenya, mwenye anashikilia bendera ya Kenya na kuweza kuitetea, Wakenya waliweza kuuliza hivi, yeye kama anajali taifa lake, mbona aliweza kuamua kwenda kuabiri ndege kutoka upande wa Dubai? Sasa hivi anatangaza Dubai kwamba wanamiliki ndege mzuri, kipindi ambapo taifa letu tuko na KQ. Lakini President Ruto ameweza kusema hivi: Wakenya wenzangu, nimeweza kukumbana na taarifa ambazo zinazidi kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na usafiri wangu ambao niliweza kuutumia kuelekea Marekani. Mimi kama mtetezi wenu, yule ambaye anawatetea na kuweza kulinda mali yenu, ili kuweza kuwahakikishia kwamba ninalinda mali yenu kwa kuweza kuwaambia kwamba tuweze kuishi kulingana na kile ambacho tuko nacho. Wacha hivi niweze kuambia kwamba lazima niweze kuwa kiongozi ambaye anaongoza kwa mfano kwa kuweza kuishi kwa kile kidogo ambacho tuko nacho. Akaweza kuambia Wakenya kwamba gharama ya ndege ambayo aliweza kuabiri kutoka upande wa Dubai kuelekea upande wa Marekani ilikuwa ndogo, yani it was cheaper than traveling on KQ, yani ilikuwa ndogo ikilinganishwa na kuweza kusafiri kuelekea ama kusafiri kutumia ndege yetu ya Kenya Airways kuelekea upande wa Marekani. Ladies and gentlemen, do you trust President Ruto with this explanation kwamba ndege ya KQ it's more expensive than ndege ya Royal Family Jet? Kumbuka kwamba ladies and gentlemen, ili wewe uweze kusafiri kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Marekani kutumia ndege ya KQ economic class, yani first class, hona wale sijui ni first class kwa ndege, inakuhitaji shilingi 123,000 for you to connect from Kenya to America. So President Ruto is saying that ndege ya Royal Family Jet, Royal Jet kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Marekani it's roughly 50,000 Kenyan shilling. Kwa sababu because anatuambia kwamba kuweza kutumia ndege ya KQ it's more expensive than kutumia ndege ya Royal Jet. Do you trust President Ruto? Sasa basi, kama ndege yetu Ya KQ it's more expensive. Mbona basi Wakenya wanaabiri hiyo ndege kipindi ambapo wanasafiri maybe kuelekea kwa biashara zao? Sasa ladies and gentlemen, hamuoni kwamba tumeweza kudanganywa wazi? Ameweza kutu brainwash jinsi ambavyo aliweza kutubebea akili kipindi cha uchaguzi. Wakenya wakaweza kumwamini wakampigia kura. Wakenya wameweza kumsomea Rais William Ruto vikali kwa sababu alikuwa ametrendi kimataifa kwamba yaani anatumia pesa nyingi kukodisha ndege kuelekea Marekani kuweza kuwafurahisha wazungu. Aya. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili chapisho ambalo Rais William Ruto aliweza kulitoa. Mwango Capital akaweza kusema hivi: A KQ return business class ticket to Atlanta for 2 weeks from now on KQ costs like 650 Kenya shilling. Saying the president took 50 people on this trip, that will be cash 32.5 million. Still less than half the cost of the Kenya shilling 200 million estimated by Eastern Voice for the jet for the same trip. Huyu Mkenya anamwambia hivi, ameweza, by the way, ameweza kuingia mpaka portal ya KQ. Ameweza kusema hivi, mtu mmoja ukiweza kukodisha ndege la KQ liweze kukusafirisha wiki nzima kuelekea upande wa Atlanta, it will take 650,000 wiki nzima ndege ya KQ iweze kukutembeza Marekani, 650,000. So huyu Mkenya akaweza kumwambia hivi, let's say roughly, because President Ruto had traveled with Kimani Ichung'wah and others, let's say that wale watu walikuwa wanafika 50. So huyu Mkenya akaweza kusema kwamba 650,000 times 50 it's 32.5 million Kenyan shillings ambazo angelipa kwa KQ iweze kumsafirisha kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Marekani, weza kusafiri kwa wiki nzima, angelipa 32.5 million, but President Ruto akaweza kulenga hizo, akaenda akahaya ndege kutoka upande wa Royal Jet ambayo iliweza kumgharimu 200 million Kenyan shillings. So ladies and gentlemen, do you trust William Samoei Ruto? Unamwamini rais wetu kuhusiana na haya maneno ambayo ameweza kuyasema? Unamuelewa rais ama unamwamini Rais Ruto kulingana na haya maneno ambayo ameweza kuyasema? Watu wengi hapa wameweza kumwambia Rais Ruto unatudanganya. Kenyans listening to your lies for the 700 times this month. Kenya unamwambia hivi, ladies and gentlemen, yaani tangia ulipoweza kuingia mamlakani mwezi huu peke yake umeweza kutudanganya. So President Ruto is now advocating that Wakenya ambao mnataka kutoka hapa nchini Kenya msitumie KQ. Tumia ndege za Qatar Airways, tumia ndege za Emirates pamoja na mambo mengine. Kuna Mkenya mwingine ambaye ameweza kutoa maoni mazuri hapa hivi yameweza kunifurahisha. Huyu Mkenya akaweza, anaitwa Eric, akaweza kusema hivi: Dear President Ruto, Kenyans are not fools. Since taking the job, now the presidency, your desire for spending lavishly, wearing high-end design clothing has grown significantly. Kenya Airways may cost a lot, but not as much as things you buy overseas. Try a different lie next time. Akaweza kumwambia President Ruto, bana, wacha kuwadanganya eti kwamba KQ ilikuwa inafaa ingeenda kucost almost 300 million. Akaweza kumwambia kwamba hata tangia ulipoweza kuingia mamlakani umekuwa ukinunua manguo expensive, umekuwa ukinunua jacket ya 1 million, 1.9 million hii jacket, umekuwa ukinunua saa, hii saa ya ngapi? Hii saa it's estimated 7.9 million hiyo saa Ambayo Rais Ruto huwa anavaa. Hiyo saa ni 7.9 million. Hii jacket ni ya 1.9 million. Tukikuja hapa, huu mshipi ni wa 500,000. Sasa unataka kuniambia kwamba Wakenya wataamini huu ukora ambaye anawaambia eti kwamba ndege expensive, it's more expensive than the royal jet? Let's assume that President Ruto wanted to clear the air so that Wakenya wasahau hayo mambo yenye aliweza kutumia ndege expensive kuelekea Marekani. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.